Kariakoo Young Africans ameshinda goli 1-0 mbele ya Simba. Nipo na MASTERCODE, mtaalamu kweli kweli, atuambie kwa namna ambavyo mambo yalivyo hivi sasa mara baada ya kuibuka na ushindi. Mambo vipi?
Bwana, kama kawaida.
Mambo yanasonga.
Fresh kabisa.
Bwana, dakika 90 zimemalizika.
Yeah.
Mmeondoka na ushindi bao 1-0. Ulikuwa mchezo na gani?
Mabingwa ngao ya jamii uongo. Yeah, of course mchezo ulikuwa mzuri. Yeah, tumeangalia kiufundi zaidi ni kwamba jamaa walishindwa kutumia nafasi ambazo walikuwa wanazitengeneza. Lakini ni unaleta picha nzuri ya kujiandaa vizuri katika mashindano ya ligi itakapoanza rasmi. Yeah.
Kwa namna ambavyo umeziangalia dakika 90 ni kama dakika za mwanzoni hivi Simba waliukamata mchezo dakika 15 za mwanzo. Kwa namna ambavyo umeona ni kipi ambacho kimewafelisha Simba ile?
Ya Simba waliokamata mchezo kipindi cha kwanza chote wamecheza vizuri. Simba alikuwa anashindwa kutengeneza kufungua ile beki yetu ya Yanga, unaelewa? Kwa hiyo wanatakiwa tu wakatengeneze kwenye uwanja wa mazoezi, waangalie namna ya kuzifungua beki za timu pinzani, wanaweza wakafanya vizuri zaidi baadaye, kwa sababu ni timu nzuri, wameunganika vizuri, lakini kitu kidogo tu ambacho wanakosea ni katika kufungua safu ya ulinzi ya timu pinzani. Yeah.
Ulivyoiangalia timu yako ya Young Africans leo hii, nini ambacho unaona mmewazidi wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba hatujawazidi sehemu, bali tu bahati ilikuwa upande wetu. Unajua kwenye mpira pia bahati imo. Tulipata nafasi moja tukaitumia vizuri, mpira ukaisha kwa goli lile lile moja, lakini ukiangalia position hazikupishana sana, ukiangalia na vitu vingine kona na nini, mpira ulikuwa unaenda 50-50. Kwa hiyo ni bahati ndio ambayo imekuja kuamua kwamba sisi tuwe mabingwa ngao ya jamii. Kwa hiyo Ni bahati ndio imeamua, sio ubora.
Ni bahati. Si ubora
Ubora ni wa kawaida. Sasa tunaona Shalulile kacheza mpaka anatoka hoi, hajafanya chochote, tunaangalia kabisa, unaelewa zile. Kwa hiyo ni bahati ndio imeamua sisi tuwe mabingwa wa ngao ya jamii.
Ina maana performance ya Young Africans uwanjani, mchezaji mmoja mmoja, bado hujaridhishwa nayo?
Yeah, of course ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja sijaridhika na mchezaji hata mmoja ambaye sasa ingizo jipya hakuna ambaye amefanya vizuri. Zaidi tu ni ya Okwasi ka perform vizuri, na labda Boka alikuwa anajitahidi kuziwia, lakini kiufundi zaidi ni kwamba wachezaji ambao walioingia wapi hawa quality yao ni ya kawaida sana, tofauti na wale ambao wameondoka, wakina Dube, wakina Depu, wale walikuwa wazuri zaidi kuliko ambao wamekuja.
Ina maana wakina Albert Kangwanda ambaye ameingia kambani leo hii bado unasema quality yake ni ya kawaida?
Lile goli si goli tu la kichwa, hata wewe ukisimama kwenye position unafunga. Yeah, ni goli tu la kawaida ambalo hata mtu yoyote kama mpira umekulega kichwani unaingia. So ni mchezaji wa kawaida ambaye level yake inafanana ambao yani wale ambao wametoka kwanza wale wamewazidi, wale waliotoka ni wazuri zaidi kuliko ambao wameingia sasa hivi.
Simba amefungwa leo hii, lakini kelele zitakuwa kubwa kwa mashabiki kuhusiana na timu yao. Awali kabla mchezo wa leo kelele zilikuwa kubwa sana. Pengine unaona sasa Simba wakienda kuathirika baada ya kupoteza mchezo huu?
Yeah, of course watapiga kelele kwa sababu ukiangalia mwendelezo wa hizi mechi hususan hizi mechi za dabi Simba na Yanga, mara nyingi sana Simba wanakuwa wanapoteza. Kwa hiyo mashabiki ambao wako nje hawajui ndani kunaendelea kitu gani, lazima atapiga makelele kwa ajili ya kujiuliza kwa nini watufunge kila siku na sio tamaduni. Unaelewa, mara nyingi sana Simba na Yanga huwa wanafungana kwa kupokezana, akifungwa huyu next time anafungwa huyu hivyo yani. Hawezi kufungwa mmoja mpaka mara tatu mara nne. Kwa hiyo hapa katikati tuliona Simba walifungwa mpaka mara tano au mara sita, unaelewa, akaja wakanani msimu ulioisha akajitahidi kidogo, lakini msimu unaanza rasmi leo kwa ngao ya jamii wanakuja kupoteza. Kwa hiyo kelele lazima zitakuwepo kutokana na uhalisia ambao mashabiki wengi hawajazoea, kwa sababu mashabiki wengi wamezoea hizi timu ni timu ambazo zinazokinzana zenye ushindani wa hali ya juu. Kwa hiyo akipoteza huyu next time apoteze huyu na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo tutarajie kelele nyingi kwa mashabiki.
Wewe unavyoamini kweli Simba, kwa sababu mashabiki wa Simba wanalia sana na viongozi wao, unaamini kwamba kuna kitu labda kipo sawa kwa upande wa viongozi wa Simba?
Yeah, of course inawezekana kwa sababu wale mashabiki pia si ni binadamu. Pia wanaangalia maslahi yao pepe na nilio binafsi. Kwa hiyo inawezekana pia kuna tatizo lipo la viongozi kwa sababu kuna hata baadhi ya vitu ambavyo vinavuja vuja ambavyo sio ambavyo havitakiwi vivuje, unaelewa. Kwa mfano issue ya Selemani Mwalimu, issue ambayo watu walikuwa wanajua ni watu wa Simba pekee yao kwamba kuna vitu havijakamilika, lakini watu wa Yanga wakajua ghafla, wakamvamia pale, wakamsajili na kupita naye juu kwa juu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinavujishwa vya ndani kabisa ambavyo sio issue nzuri kuvujisha. Kwa hiyo
Na wewe Unaamini kwamba kuna siri zinatoka sana Simba?
Ya, of course kuna siri zinatoka na ndio maana vitu vyao vinyoki mara nyingi sana. Hata ukiangalia jezi watu wanavujisha vitu vya siri kama hivi wachezaji, na ukiangalia yani kuna baadhi ya vitu ambavyo haviko sawa. Kwa hiyo kama viongozi wana ugomvi wenyewe kwa wenyewe wakae sawa, kwa sababu hii timu ni ya mashabiki na mashabiki ndio wanaumia, unaelewa. Kwa mtu mmoja anapokuja kujichukulia maamuzi yake binafsi, kuja kufanya vitu ambavyo vinawaumiza watu wengi, kidogo inakuwa inaleta hasira na inawafanya mashabiki pia waondoe imani na timu yao.
Kwa namna ambavyo umeiona Young Africans imeanza vyema pazia leo hii limefunguliwa. Wana kauli yao ambao mna kauli yenu niseme ambao mnasema mwakani tena. Hii imekaaje?
Ya, of course mwakani tena ni kauli tu za kimpira, ni vya kushawishiana ili watu waende uwanjani wapate hamasa waangalie, lakini sio kauli ambazo za kiufundi kwamba zinaweza kutupa matokeo mazuri. Hapana, matokeo mazuri yanakuja kwenye pitch, matokeo mazuri yanakuja kwenye kusajili, matokeo mazuri yanakuja kwenye namna gani umejiandaa kwenda kushinda, unaelewa. Kwa hiyo tutarajie tu ligi nzuri, ushindani utakuwa mzuri kwa sababu ni timu ambazo zimesajili vizuri. Hatujaona tofauti sana kwenye, kwa mfano hii mechi ya leo ambayo ni ya utangulizi ya ufunguzi.
Wachezaji wapya wa Simba ambao leo hii wamecheza, tumemwona Kaleso ameingia kipindi cha pili, Jabal katikati pale kiungo, performance yake Jabal kwanza unaizungumziaje?
Yeah, of course mchezaji mzuri sana Jabari, ukimwangalia Kalesto yule mchezaji mzuri sana pamoja na hata yule nani yule Msimu Bakari Msimu. Ya wamecheza vizuri sana, waliobadilisha mchezo hususan kile kipindi cha pili. Kwa hiyo ni moja wa wachezaji ambao watawapa kitu watu wa Simba na imani watapeleka timu yao katika nchi ya ahadi, unaelewa. Lakini pia tukiangalia mchezaji ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji nikimaanisha Dumbia kidogo kunahitaji uvumilivu kwa sababu watu Dumbia anahitaji uvumilivu kwa sababu baadhi ya watu hawajamuelewa, hata mimi binafsi namna anavyocheza na nini, nahisi kabisa watamsumbua sana klabu ya Simba.
Dumbia?
Yeah, of course.
Leo performance yake umeionaje?
Performance bana, kiukweli kabisa yani haridhishi, kiwango chake sio cha kuchezea klabu ya Simba. Ya, na kiwango kidogo sana ambacho anatakiwa akachezee Namungo, labda KMC na timu zingine ambazo madaraja ya chini. Timu ya Simba inahitaji mchezaji ambaye mwenye pressure ya kuweza kuafford zile kelele za mashabiki na kuweza kufanya, yani ukipata chance mbili make sure unatumia chance moja. Kwa hiyo yule Dumbia anashindwa kutumia chance kwa sababu inaonekana kabisa hata namna ya mikimbio yake na nini, yani kiukweli kabisa hana ile quality ya kucheza klabu ya Simba.
Unaiona sasa Simba ikianza tena msimu wa ligi kuu vibaya kwa sababu kama hizi kelele zikiwaandama viongozi.
Kama kukiwa kuna makelele anaweza kaanza vibaya, lakini matokeo haya ni miongoni mwa matokeo ambayo yapo kwenye mpira, kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kawaida sana. Kwa hiyo mimi ninachokiamini ni kwamba wakienda kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mazoezi, wakiangalia makosa waliyofanya leo, wanaweza wakajirekebisha na wakafanya vizuri zaidi na wakawa mabingwa wa msimu huu. Yani kama wakienda kufanyia vizuri mazoezi na wakaangalia wapi wamekosea, wakaweza kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, wanawezekana wakascore vizuri na wakamaliza msimu huu kwa mabingwa wao.
Umemwona nafasi ambayo ameikosa Peter Shalulile, unaweza kuzungumziaje kifupi?
Mimi Peter Shalulile nilisema before kwamba huyu sio mchezaji, ni mchezaji ambaye tulimsajili kimiemko tu na makelele ya mashabiki, lakini quality yake, ubora, Italia ashachoka. Alikuwa zamani kipindi kile kwa yuko Mamelodi South Africa, lakini kwa sasa hivi ni mchezaji ambaye ni wa kawaida sana, ambaye anafanana na Abuba. Hiyo mimi sijaona tofauti wa Abuba na huyu, hajapiga hata on target
Ile nafasi ndio inao ambayo unaona
ya of course, yani yeye peke yake tayari golikipa wa Simba ambaye ni Kasari alikuwa ashaama, ni yeye tu kupasia nyavu anakuja anapaisha. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine ambaye usajili wake tumekuja tumefanya long, yani tumekosea sana usajili wa Peter Shalulile.
Ndio unaweza kumpima kwa nafasi moja ambaye yeye ameweza kuionyesha kukosa, unamtoa maovu yote.
Sio nafasi moja, tulicheza mechi ya kirafiki na wale Igonani wale wa Kongo wale. Pia sikuona namna ambavyo amecheza, alikuwa tu anajikanyaga kanyaga na nini mpaka anamtoa, hakushika mpira kabisa, ni ile tu penalty aliyopiga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio ile level ya kucheza kwenye klabu yetu. Nataka wachezaji ambao wanajua kutumia nafasi, wanajua kufunga na anaweza wakatupa matokeo mazuri kwenye mashindano makubwa ya Champions League, kwa sababu kama tu hii mechi ya hapa leo ya Ngao ya Jamii ameshindwa kuscore vile, anashindwa kupasia nyavu. Kuna game ngumu ambazo unatakiwa ushinde ili uweze kufika mbali zaidi. Mechi za kimataifa tunacheza na maybe Pyramid, tunacheza na labda timu kubwa sasa Mimosa na nini, unashindwa kutumia chance nzuri kama zile, basi unatambua kwamba kiwango chako sio kizuri na unaigharimu timu yako.
Shukrani Master.
Asante sana.